بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-taharati was-salati wal-janaiz, katika hukumu ya fiqhi katika masala ya tahara na sala na janaiz, na mpaka sasa bado tuko katika masala ya tahara. Tulizungumzia katika wiki iliyotangulia alwudhu, kutawadha. Leo tunaingia alghuslu, kuoga au kukoga. La mushaha fil istilah. Alghuslu, kuoga, huwa ta'abbud lillahi ta'ala بتطهير جميع البدن، وهو واجب على كل من عليه جنابه. Ghusl, kuoga, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kuoga ile ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutahirisha viungo vyote, na hii ni lazima kwa yule ambaye atakayekuwa na janaba. Mtu ambaye atakayekuwa nini janaba, basi kwake yeye ni lazima kuoga. Na janaba maana yake ni mtu ambaye aliyolala akaota akatoka na manii, ama mtu ambaye kafanya jimaa na mke wake akatoka na manii, ama vile vile kafanya jimaa na mke wake kusitoke chochote. Pia hawa wote wanaruhusiwa kufanya nini? Hii ndio inaitwa janaba. Au ghairiha, ama isiyokuwa haya, min mujibati alghusli, katika vile ambavyo wenye kulazimisha kuoga, kama nini? Kama haidh, mwanamke ikiwa damu yake imekatika, kama nini? Kama nifas, ikiwa damu ile ya kuzaa imekatika, hizi zote italazimika kwa wao waoge. Liqaulihi ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in kuntum junuban fatahharu, na mtakapokuwa mna janaba basi jitahirisheni, yani muoge. Sifatul ghusl, sifatul ghusli, ile namna ya kuoga. Je, mtu ataoga vipi? Awalan, ya kwanza, an yanwiya biqalbihi biduni nutqi binniya, anuie kwa moyo wake pasi na kutamka kwa nia. Rafa alhadath alakbar, yani kuondoa ile hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni ipi? Ni kama janaba, kama haidh, kama nifas kikatika. Sasa anuie katika moyo wake, wala haijathibiti kwa mtu kutamka kwa nawaitu kadha kadha. Haya ni mambo ambayo mambo ya uzushi, si mambo ya Mtume sala sallam hakufundisha jambo kama hili. Naam. Au al-ghusl, ama mtu kuoga. Lamma yashrau lahu al-ghusl ka salati al-juma, kwa yule ambaye atakayeanza kuoga kama vile swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa sunna zaidi, vile vile mtu anatia nia na anaoga. Kuoga kwa Ijumaa sunna zaidi ni kuoga kama vile mtu anavooga janaba, na ndio ina thawabu nyingi. Lakini mtu yuweza kaoga hivi kawaida wanavooga watu, kujimwagia maji tu lakini yule ambaye mwenye kutawadha na kama tutakavyoelezea hapa, namna mtu anavooga janaba ndio vile vile sunna aoge vile vile siku ya Ijumaa, thawabu zake zitakuwa nyingi sana. Sania mahali pake moyoni, an-niyatu mahalluha alqalb watalaffudhu biha bid'ah. Nia mahali pake moyoni, kuitamka ile nia ni jambo ambalo la uzushi. Thaniyan, ya pili, thumma yaqulu, kisha seme bismillah, kisha seme tasmia bismillah. Thalithan, tatu, thumma yaghsilu Kaffaihi thalatha, kisha aoshe vile vitanga vyake mara tatu. Baada ya kutia nia na kusema bismillah, alafu aoshe vitanga vyake mara tatu. Rabian thumma yaghsilu farjahu, kisha aoshe yule tupu yake ama ule uchi wake, na ile malawathahu, ile kwa mfano mathalan kuna mapaja labda manii yako kama katika miguu, anaosha zile sehemu ambazo zilipata ile athar ya ile manii. Na manii asili yake ni tahir, ni tahara. Manii nini? Ni tahara. Bimaana mathalan mtu aweza akawa ameingia msikitini mathalan amelala na kijibukuta chake kile, au amelala mathalan na kijitraki ile, mara baadaye akaota usiku. Sasa akaenda akajitahirisha, akija msikitini mathalan yosali, akavaa ile suruali, mara akaipata ile suruali ina athari ya janaba, ina ile athari ya manii, labda ile manii yamekauka, aruhusiwa tu kufanya haki, kukwangura tu kwa mkono wake, na swala yake ni sahihi, hakuna mtu yoyote, wala hailazimishi ati mtu atakaifue nguo nzima. Labda akiwa yale manii ya kumaji maji, utachukua maji tu fanya hivi basi, kwa sababu manii ni tahir. Sasa ataosha ile sehemu yake ya siri. Khamisan, ya tano, thumma yatawaddau wudhuan kamila, kisha atatawadha wudhu kamili, kama yatawadda lisala, kama anavyotawadha katika swala. Sasa baada ya kuleta nia na nia mahali pake moyoni, na vile vile kusema bismillah, ala vile vile kuosha vitangaa vyako viwili hivi mara tatu, kisha mtu anaosha sehemu yake ya siri. Baada ya hapo anatawadha udhu wa swala, anatawadha udhu wa swala kamili. Sadisan, ya sita, thumma yaghsilu ra'sahu, kisha ataosha kichwa chake. Fayakhudhu ma'a fayukhallilu bihi usul sha'rihi hatta yablugh thumma yufidu alayhi thalath marrat. Ataosha kichwa chake, kisha atakuwa ni mwenye, ikiwa mathalan mtu ana nywele nyingi, hasa wanawake, lakini sisi alhamdulillah nywele zetu kidogo kidogo, lakini sasa wale wenye nywele nyingi wale itabidi sasa kwake yeye aingize hii mikono yake takhlil, ndio katika tawadha fanya hivi zile hata katika miguu. Sasa aingize mpaka yale maji yaingie katika ile asli ya nywele zake, fike kabisa katika ile ngozi kabisa, kisha atamimina mara tatu katika kichwa chake. Lakini mtu ambaye una nywele kidogo tu zile mara moja tu yatosha, sababu maji yashaingia. Na watu ambao wenye kuoga na shawa ile ndio aula zaidi, kwa sababu maji yanaingia vizuri, kwa sababu akifungua tu pale paa ile yaingia. Si wale ambao wenye kuchukua kopo, labda aweza akachukua kopo moja kupiga hivi, kumbe inaingia labda imeingia akota ile robo yake, zimebakia nyingine huko. Sabia ni ya saba, thumma yaghsilu sairu jasadi, kisha ataosha mwili wake wote uliobakia. Na aula zaidi unasema baada ile kumwaga katika kichwa, alafu anaanza ubavu wake wa kulia, anauosha, alafu nakuja ubavu nini wa kushoto, alafu anaoga kama kawaida hivi. Sasa hii itakuwa vipi kushamaliza kuoga janaba? Sasa je, leo watu oga hivi? Hivi ndio kuoga janaba, na hivi ndivyo mtu kuoga siku ya Ijumaa, na ndio sunna zaidi. Natakana mtu kila siku aoge hivi. Yaani ukimaliza kuoga hivi bimubashara watoka zako wajaswali, kwa sababu ushatawadha. Lakini kuna kauli ile nyingine ambayo asema kwa ati waweza ukaoga kwa nia ya kutawadha na utawadhi, alafu baadaye uingia msikitini waswali. Hii kauli ambayo fihi ma fihi, unajua fihi ma fihi, yani ina utata fulani, si kauli yenye nguvu. Lakini sasa tukirudi katika ile hadithi ya Mtume sala sallam, alikuwa akitawadha alafu alikuwa akiacha miguu. Baada ya kumaliza kuoga alafu yosha nini ile miguu. Na ile hadithi nyingine ambayo Mtume sala sallam alipoletewa mindil hakuchukua, akawa Anachukua mkono wake na kufanya hivi. Hii si dalili ya kuwa usitumie nini mindili. Maulama anasema labda huenda wakati ule kwa alikuwa hahitaji ile mindili. Sio mtu akaingia chooni kule baadaye akaletwa taulo akasema sitaki kutumia taulo, akafanya kwa mkono wake hivi. Wako wengine ambao mtu akimaliza kuoga tu pale pale avaa kanzu yake, akiingia msitini na kanzu yote na maji maji hivi, sema itakauka bana, sijui alipo bana. Naam. Sasa shekha akaingia masala mengine hapa, sema wa idha kana fi shay'in min jasadihi kasr au jarh yahtaju liwadhi ha'il alayhi. Masala mengine yanaingia, ikiwa huyu itakapokuwa kuna chochote katika mwili wake kitu ambacho kilicho mathalan vunjika, labda amevunjika mkono au amevunjika mguu au labda shikio kadha, yani katika mwili wake ikapatikania kuna kuvunjika au jeraha, amejeruhiwa, ikawa yahitaji kuwekwa hail. Hail yani kukawekwa kama kizuizi, labda ikawekwa bandage ile, ikawekwa plaster, ikawekwa kitu alhasil, kitu hail ambacho chazuilia mtu kuiona ile ngozi yake. Kama tunavyoona mtu ikiwa mpata ajali mguu, utamwona amewekewa lile hukumu yake nini? Yakula sema wada'ahu wa masa alayhi badalan an ghusli ma tahtahu, huyu atakuwa ni mwenye kupangusa badala ya kuosha. Ieleweka sio? Sasa mtu mathala anamvunjika mguu alafu analala usiku akaota, haya sasa atafanya nini? Itabidi pia ile bendera ilete maji, ataoga kiustaarabu pale. Kwa sehemu ile ya pale itabidi ifanywe nini? Itiwe nini? Itiwe afanye mas, kupangusa tu. Li'annahu lima ta'adhara ghuslu min ajli al-ha'il azza al-mas alayhi liqawlihi ta'ala, kwa sababu kwa kutokuwa ni uzito kwake kuoga kwa ajili ya ile hail, itajuzu kwake yeye kupangusa. Liqaulihi ta'ala, wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah yani kadri mwezavyo. Katika masala ya maaruf mtu anamcha Allah kadri mwezavyo. Ama katika masala ya maasiya hakuna jambo hilo. Maasiya tunayaacha yote. Sio kasema bana mimi bana kula miraa nayaacha, lakini Mungu kaa bana siwezi kuacha. Sasa usilete umbumbumbu sasa huko kitu. Una lazima uache mambo ya maasiya, wayache, au mambo ya taa, kwa sababu taa ni nyingi kuliko maasiya. Maana tunaambia tumche Allah kadri tuwezavyo. Mathalan tutoe mfano kuswali au la zaidi, na ni ulazima zaidi mtu aswali kwa kusimama. Ikiwa haezi mathalan amepata majeraha na nini, mathalan mguu wake, itaambiwa aswali kwa kuketi. Ikiwa haezi aswali kwa nini? Kwa kulala. Ikiwa haezi kwa kulala, tutakuja ona huko mbeleni. Hichi kitabu atataja Ibn Uthaymeen, ataelezea. Ikiwa haezi hata kuswali kwa kulala, ataswali kwa kuashiria kwa macho. Atasujudu vipi ataelezea huko. Atatumia yale macho yake. Akirukua atafunga kidogo, akisujudu afunga sana. Ataelezea huko. Kitabu kina mambo lakini mazuri. Naam. Sasa umchi Allah kadri zao. Kwa sababu tutoa mfano nawafil. Swala za nawafil nyingi sana. Raka za nawafil nyingi. Zeza ikiwa Allah atakutilia taufiki, uwezo ukaswali raka 100, hata 1000, hata 1,000,000 ukiwa na uwezo. Nawafil. Maana ni swala ambazo hazina idadi maalum. Ndio kwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala alikuwa akiswali raka ngapi? 300. Ilipotokea ile fitna ya khalqi al-Qur'an, ilipoadhibiwa akawa anaswali 150. Hawa. Yaqul rahimahullah, asema wa huwa mashu darura, na hii kupangusa ni dharura. Fayaktadiru biqadariha masaha wa zamana fala yatajawaz bilhail mahall alhaja wa idha bala alkasr au aljarh azalahu. Kupangusa ni jambo la dharura, sasa itakadiriwa kwa makadirio yake na ile zama zake, na wala haifai mtu kuvuka pasi katika ile sehemu ya haili kizuizi chingine.
Haja. Lakini nasema huyu mtu atakapokuja poa, mtu afanya nini? Akija kupoa au akiwa lile jeraha lake limeondoka, basi itabidi atawadhe kama kamili. Eleweka sio? Atawadhe kamili. Lakini kuna kauli nyingine nasema kuwa zile swala zake zote zile itabidi azirudie. Kuna watu wengine kwambia si sawa, hii ni dharura. Na kawaida mtu akivunjika mguu lile likia kwa chukua siku ngapi lile? Guu mkononi. Siku ngapi lachukua? Mwezi. Haya. Sasa hapo kiasi cha ule mwezi, bimaana ule mwezi ukiisha likitolewa anatawadha kamili. Hakuna kutoa udhuru mwingine. Naam. Asema wa idha kana fi shay'in min jasadihi kasr au jarh yadhuruhu al-ghusl wa laysa alayhi ha'il masahu bil ma'i badalan anil ghusl. Asema ikiwa katika mwili wake kuna chochote, mathalan kuvunjika, labda mvunjika na mshipa labda, au labda mfupa fulani umeenda kombo hivi kidogo, naam, au alikuwa na jeraha na jeraha lile ladhurika kwa kutumia maji, yani kwa kutumia kuoga, yani akitumia kioga anapata majeraha zaidi, na akawa huyu hana hail. Huyo kwanza tumezungumza na hail, amefungwa mathalan ni bandage lile ama amefungwa plaster tuseme. Sasa huyu mwingine hana hicho kitu, labda mtu mathalan tuseme hana kitu, labda hoe hahe, kwa hospitali mtu hana, ni ile mambo ya kienyeji, sio kienyeji zile hapo zamani mtu aenda kwa mkandaji fulani labda kichakani kule enda kandwa, sasa kimaliza kukandwa ni ile tu kawaida tu, afungwa tu vile vitambara vya kawaida kawaida vile, labda kileso leso leso zile zinkatwakatwa tu basi. Sasa huyu bimaana ikawa zile ngozi zake zaonekana tu. Sasa Sheikh asema hapa huyu nini, atatumia maji badala ya kuosha. Atachukua yale maji katika mkono wake kiyatengeneza katika maji, alafu atakuwa anapangusa badala nini kuosha, kwa sababu akimaliza kuosha itamletea madhara. Asema fa in tadarrara bil mashi tayammama lahu, ikiwa pia vile vile kutumia ile kupangusa kwa kutumia ile maji yataleta madhara, basi huwa atafanya tayammum, atatayammam. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kadri mwezavyo. Bimaana katika dini ya Kiislamu hakuna hati kitu shortcut. Au ukaona mimi bana niko hivi basi ndio siswali, utaswali hivyo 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 hivyo. Tutoe mfano kwa watu wawili, ikiwa wanatusikia hao basi wakomeke na tabia hiyo. Watu wawili, kuna watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapata mitihani, na hii saa nyingine katika utoto au katika utu uzima, na ghaliban sana sana ni katika watu wazima. Kuna watu wazima wengine, yani Allah tuhifadhi sisi na wao waondolee maradhi hayo, wana ile salasil baul, kisonono cha mkojo, yani kila wakati, every time wanasema kila wakati, kila wakati mikojo yatoka. Sasa inabidi huyu avae zile pempa za watu wazima zile, sijui zile namba ngapi zile, tunajua hizo za watoto wafika namba 5 labda, sio ngapi zile, kama 30, 40, 80, 100, atajipanga mwenyewe na huko huko ziko zile. Sasa itabidi yule avae, maana unajua akisema avae ile andawe yake kidogo ile athari iweze kuonekana katika nguo nini. Sasa akivaa ile, sasa huyu ataswali vile vile, lakini kila kipindi cha swala itakuwa tawadha. Sasa hakuna ati sababu lakini wajua bana mimi utaswali hivyo hivyo. Katika masharti ya swala lazima uwe na tahara. Wewe umepatiwa udhuru sheria, wewe una udhuru kisheria, utaswali hivyo hivyo. Nasema vivyo hivyo hivyo hivyo. Haya, mtu wa pili ni mtu yule ambaye aliyekuwa nini, mwenye kutoka na upepo wako wao. Sheikh Abdurrazzaq hafidhahullah ta'ala katika Sharh Durus Muhimu ametaja, yani kila wakati yeye Anaachilia tu. Ni maumbile ile. Sasa huyu vile vile kila kipindi cha swala atatawadha na ataswali vile vile. Sasa hakuna mtu kutoa udhu bana mimi wajua hivi, utaswali hivyo hivyo. Maulama anasema nukta nyingine, Sheikh Saleh Fauzan akisherehesha katika Sharh Zad asema vile vile mtu mathalan akafungwa katika sehemu kuna najis, kuna uchafu na nini na nini, asema ataswali hivyo hivyo hata kama watamnyima kutawadha, wakamnyima kufanya tayammum, ataswali vile vile kwa sababu ana udhu. Maadamu akili ipo lazima afanye hivyo. Haya ni masala ambayo tutayaona katika vitabu vya fiqh wanayazungumza. Naam. Waliqaulihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Yani Allah Subhanahu wa ta'ala amewachagulia kwenu nyinyi, hakuwafanyia katika dini yenu uzito. Sasa dini si nzito. Ukiona jambo la dini la kutia uzito ni mushkili au tatizo linarudi kwako wewe. Ndio na makhawarij wale, kilabu nara hawa, kwa sababu wao wana tashdidi kali sana. Sasa hii inawapelekea kwa wao kufanya nini? Kufanya dini kuwa nzito. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna dina yusr, hakika dini nyepesi, na yule ambaye mwenye kufanya uzito itamshinda. Tutamwona mtu, tunakumbuka kuna wakati makhawarij hapa ule zamani tukwa dogo wadogo walikuwa kukiachilia ndevu, nguo zao ni susak, kifanya msimamo. Wako wapi leo? Sasa hivi wanyoa ndevu kama taa globe hivi, waburuza masuruali, wengine wamekuwa makondakta, wengine wamekuwa madereva, wengine wamekuwa makocha mipira, wana mabanda yao. Hawa makhawarij hao, kilabu nara, wakajifanya na misimamo, wakufurisha watu, kafiri sijui wako wapi leo? Sasa mtu kujifanya kuwa dini atojifanya waijua zaidi, mwisho wake kwa wapi? Wakamwita Sheikh Ahmad Yahudi. Hawa hawa. Allahu sana. Kumalizia Sheikh akasema wa hadha almasah sawa'un kana ala alha'il am ala al'udhu almarid. Asema hii masah kupangusa sawa iwe katika hail, juu ya hail. Hail ni kizuizi mathalan kwa juu yake, mathalan kumewekwa plasta au bandage ile imewekwa pale, au ala al-udhi almarid, ama ile katika ile kiungo cha yule mgonjwa. Qaim maqam al-ghusl, hii itasimama sehemu ya nini? Ya kutawadha. Fatatimu bihi tahara, itakuwa tahara yenye kutimia. Wala yahtaju i'adati ghuslihi baada zawal al-udhr, wala haitahitaji kurudia kuosha baada ya kuondoka kwa ile udhuru. Eleweka sio? Kwa sababu kuna baadhi ya watu kama nilivyozungumza, kuna wengine wasema kuwa ikiwa bana ulipata ajali mguu wako ukawa umevunjika, alafu kikiwa bandage nini, ukawa kile kiungo kipati maji, basi zile swala zote zile utazirudia tena, utaki usitaki. Wa idha wujida ma'an yakfi ba'd jasadihi ista'malahu wa tayammama lilbaqi. Asema ikipatikana maji yatosheleza kuosha baadhi ya mwili wake atatumia, na sehemu nyingine atafanya nini? Tayammum. Hapa ndio mwisho wa hii al-ghuslu, yani kuoga. Inshallah kesho tutakuja at-tayammum, kutayammum. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.